Baba, katika jina la Yesu nimekuja tena mbele zako kwa neno la shukrani. Asante kwa kibali na neema kuingia kwenye lango la mwezi wa saba. Najua Bwana ni upendeleo, najua Bwana umeniwazia mema. Kuna wale ambao walitamani kuufikia mwezi huu, wengine wameumwa, wako kwenye vitanda vyao, wako kwenye hali mbaya. Wengine wameshindwa kuona kabisa kwa sababu afya zao zimepelekea mauti. Lakini Mungu umetupa neema. Kuna watu ambao Bwana wamelala kwenye vitanda, wanawaza itakuwaje, lakini Mungu umetupa afya, umetupa uzima. Nimekuja kwako kushukuru. Asante Bwana. Hata kama kuna mahitaji ambayo nilitamani kuyapata, si yote ambayo nimeyapata, lakini natambua kwamba kwa kuwa umenipa nafasi ya uhai, Mungu utaenda kutenda mambo makubwa. Nami nakutukuza Bwana. Unastahili sifa Bwana, unastahili utukufu kunifikisha mahali hapa. Kuwa salama, najua ni neema yako. Kuna mtu mwingine nimeungana naye katika maombi, hajawahi kulazwa, hajaenda hata hospitali. Mungu umetusaidia, umetuepusha ile mauti isitupate, umetuepusha ile mitego mibaya ya shetani tusiweze kunaswa kwenye hiyo mitego. Umetuepusha Bwana tusipatwe na ajali, umetuepusha Bwana tusipatwe na mabaya. Nami nakushukuru kwa kuwa Mungu umekuwa pamoja nasi. Tunakamata mwezi huu wa saba ukawe ni mwezi mzuri kwenye maisha yetu. Zile ahadi na baraka ambazo Mungu ulituahidi tukakutane nazo katika jina la Yesu. Nami navunja kila nguvu za giza ambazo zinaweka uzito kwenye mwezi, na uombea mwezi huu tukapokee milango ya baraka, malango ya fedha, taarifa njema tukazipokee kwa jina la Yesu. Napinga kila mipango ya shetani, nategua kila mitego ya muovu, nategua kila kazi ya giza isifanyikiwe kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, nao utakusudia jambo nalo litatimilika, litatokea. Nasi Bwana tunakusudia mwezi huu tukakuone, mwezi huu kabebe baraka zetu, na utabilia mwezi huu wa saba ukawe ni mwezi ambao tutaenda kupokea majibu yaliyokuwa yamecheleweshwa, ukawe ni mwezi ambao tutaenda kukutana na watu muhimu kwenye maisha yetu. Ninaubariki mwezi wako wa saba ukawe ni mwezi mzuri. Na bariki malango ya mwezi wa saba yakawe yamebarikiwa katika jina la Yesu, maana mfalme wa utukufu anaenda kupita juu yako. Inueni vichwa vyenu wenye malango, maana mfalme wa utukufu anataka kuingia, anaenda kupita. Nami nainua mwezi huu wa saba. Bwana pita, Bwana tembea nasi kwenye ramani ya mwezi huu, tuongoze, ongoza hatua zetu, maana imeandikwa neno lako ni taa ya miguu yetu. Mahali popote ambapo Bwana tuwezi kuenda kwa akili zetu, tunaomba Bwana ukatuongoze, ongoza hatua zetu, ongoza Bwana kwa neno lako, ongoza Bwana maisha yetu, utuongoze Bwana. Kila watu wabaya wanaotaka kuingia kwenye mwezi huu, kila taarifa mbaya tunazuia, taarifa za mauti, roho za hofu, vitisho vya kila namna ambavyo vinaandaliwa, na vinyamazisha katika jina la Yesu, na vinyamazisha katika jina la Yesu. Na kuomba mfalme wa utukufu, na kuomba Bwana mwenye nguvu, ukatamalaki, ukatutetee, ukatulinde. Mwezi wa saba umebarikiwa kwetu na watoto wetu, mwezi wa saba umebarikiwa kwetu na familia zetu. Wako wanafunzi ambao wataenda kurudi kwenye masomo yao, Baba tunawaombea, Mungu kawatangulie, Mungu kawalinde, Mungu kawasaidie. Tunakataa kila mipango ya shetani kujiinua kwa wanafunzi katika jina la Yesu. Tunauombea mwezi wa saba ukawe mwezi wa amani, ukawe mwezi wa kuwa salama katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaomba Bwana ututunze katikati ya dhoruba, katikati ya changamoto. Mungu ukawe pamoja nasi, ukatutetee. Tunakushukuru maana Bwana hata kabla kuomba umetusikia, hata wakati wa kuomba umetujibu. Baba tunaomba neema yako, tunaomba uwepo wako. Mwezi huu wa saba ukawe mwezi uliobarikiwa, mwezi huu wa saba ukawe mwezi uliochaguliwa na wewe, mwezi huu wa saba ukawe mwezi wa namba ya utimilifu wa kibinadamu. Kama ilivyo namba 3 ni namba ya utimilifu wa kiungu, namba 7 ni namba ya utimilifu wa kiungu kwa njia ya kibinadamu, ni namba ya utimilifu wa kibinadamu. Mungu ukayatimize mambo ambayo umeahidi kwenye maisha yetu, ukayatimize mambo ambayo umeahidi kwenye maisha yetu. Mwanadamu ulimuumba kwa siku 6, ya saba ukapumzika. Tunaomba pumziko Bwana, tunaomba pumziko Bwana, tupatie pumziko. Kuna mambo tumetaabika, kuna mambo tumeteseka, kuna mambo tumepitia wakati mgumu. Tunaomba Bwana mwezi huu wa saba ukatupe pumziko, ukampe mtu mmoja pumziko, ukampe mtu mmoja pumziko, na ukamfungue mtu mmoja kama Naamani alivyojichovya kwenye yale maji kwa mwongozo wa nabii mara 7. Baada ya hapo akapokea uponyaji, akapokea.
Utakaso, takasa mtu mmoja siku ya leo, mpe pumziko, mpe pumziko. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, pokea pumziko mahali ulipo, pokea pumziko kwa jina la Yesu. Kila vizuizi, kila roho za hofu, kila roho za mauti, kila mipango ya shetani inayojiinua kwako na inyamazisha kwa jina la Yesu. Bwana akupe usalama, Bwana akupe pumziko, Bwana akupe amani, Bwana akujibie mahitaji yako katika jina la Yesu. Na kuombea wewe pamoja na wale wapendao, pamoja na wale wa familia yako, Mungu akawafanye mkawe salama, Mungu akawajibie. Mikono yako ninaibariki, nabariki mikono yako, nabariki uchumi wako, nabariki malango yako, na kubariki kwa jina la Yesu. Umebarikiwa, umetakasika, umekombolewa. Damu ya mwanakondoo iko pamoja nawe. Mkono wa Bwana ukupe neema. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Nimeutakasa mwezi huu wa saba ukawe ni mwezi uliobarikiwa. Nimetakasa lango la mwezi wa saba likawe lango lililobarikiwa katika jina la Yesu. Pokea wepesi, pokea amani. Mungu akutangulie, Mungu atangulie tarehe 1 mpaka tarehe ya mwisho katika jina la Yesu. Kila tarehe ikawe imetakasika, kila wiki ikawe imetakasika katika jina la Yesu. Mwezi huu tunaukumbatia, tunaupokea kwa mikono miwili. Asante Mungu, umetusaidia na tutaenda kuona manono. Tunautabiria mwezi huu ni mwezi mzuri kwenye maisha yetu, na utabiria mwezi huu tunaenda kupokea, tunaenda kuinuliwa, tunaenda kufikia hatima ya ndoto zetu katika jina la Yesu. Mungu akutanishe na watu sahihi, akupe kibali, akupe neema na akupe ushindi katika kila utakaolifanya kwa jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe. Na hakika maombi ni tiba, maombi ni dawa. Mungu ametusaidia na Mungu atakusaidia. Ikiwa umebarikiwa na maombi haya, unaweza ukaendelea kupokea vipindi vya maombi kwa kuandika maombi ni dawa. Ingia YouTube sahihi, andika maombi ni dawa au maombi tiba. Bonyeza alama kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kuwa pamoja nawe katika maombi haya. Ubarikiwe, uwe na wakati mzuri.